Mtu wangu wa faida, mambo vipi? Bila shaka unamfahamu yule video vixen ambaye alifanya vizuri na kujizolea umaarufu mkubwa kupitia video ya Amelowa ya Harmonize, ambayo ndio walimwengu wanasema ndio chanzo kikubwa cha Kajala kuanza kugombana na Harmonize. Umeona, hii ni kutokana na namna ambavyo kile kichupa kilishutiwa, ile mibinuko binuko ya ule bidada na namna Harmonize ambavyo alikuwa anacheza na uhalisia wa script ya ile video. Lakini mara baada ya video kutoka na kwenda viral, tumeona bidada amekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Mbali na video kumpeleka mjini na kufahamika, lakini amekuwa akifanya interview ambazo zimekuwa na maswali mengi ya kuuliza, wengi wakimuhusisha kuwa na uhusiano wa karibu na Harmonize, lakini kuhusishwa labda kuwa chanzo cha penzi la Frida pamoja na Rajab kuachana. Basi leo kupitia Insta story ya Harmonize amemchana yule video vixen, ametumia lugha fulani hivi ambayo ni kali. Umeona bwana, amesema bwana, sitaki bwana unihusishe bwana, usitaki uniongelee sana, nikae kwenye mdomo wako. Wewe ni mdogo wangu, nimekusaidia, so usichukue loophole ya mimi kuwa mpole kunichukulia poa poa, kuniongelea vibaya. Umeona bwana anakuambia never seen me after the video ndio ubaya wa kuwa humble. Ukiwa unaamini vijana wenzako nao wanahangaika, uwe mpole, uwanyenyekee, maskini ya Mungu, mwisho wanakuona mwenzao. Umeona bwana eh? Kwa hivyo kwamba huyu bidada amesema mara baada ya video ile pale kumekuwa kama na kaukaribu fulani hivi, kaukaribu kengine ambako kanaendelea. Kwa hiyo Harmonize ameiweka wazi hiyo kwamba yeye na huyu bidada hakuna ukaribu wowote ambao upo. Umeona bwana, na nimependa kitu fulani hivi hapa, nimeona kama manake kwenye kuna interview moja hivi huyu video queen anajifananisha yeye na Kajala. Umeona bwana, kuna ndugu yangu hapa Makonde hapa kampigania bwana mchumba, au sio? Iko hivyo. Je, Kajala hata kwa hizi interview huyu bidada ambazo anapita nazo kwa upepo wa kujiweka mjini, Kajala anaweza akajibu chochote ama naona Rajab yeye kaamua kumtolea povu. Je, Frida atajibu chochote ama inakuwaje? Hii ni RF.